Fitness. Mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo mkoani Morogoro na mmoja wa mabondia kusema kweli matata sana, machachari sana, anaitwa Karim Mandonga ambaye atakayecheza pambano lake siku ya kesho na bondia moja kutoka kule kwa kocha Mbaruku Heri Gongo la Mboto, au tunaweza kusema Goms, ambaye kusema kweli yeye mwenyewe anamfahamu, au sio?
Anaitwa Magambo Christopher.
Umeona kazi kazi. Kusema kweli umepima uzito, afya zao tayari kabisa kwa ajili ya pambano siku ya kesho itakalocheza hapa katika ukumbi wa Tanzanite, katika kuhakikisha wanampa sapoti kusindikiza pambano la Twaha Kiduku na Alex Kabangu. Karim Mandonga, mambo vipi?
E bwana, poa, inakuwaje?
Kazi kazi.
Kazi kazi baba.
Hebu tuambie maandalizi yako kwanza kuendana na pambano la siku ya kesho na aina ya mpinzani unayecheza naye, namna na jinsi ulivyomuona.
Magambo nilivyomuona ni bondia mzuri. Nimemwangalia kwanza ni mrefu amenizidi. Lakini naamini kabisa kwamba mimi ni Karim Mandonga, siangaliage urefu, siangaliage bodi ya mtu. Yani mimi ni kugawa dozi, ni kugawa ndonga tu. Kwa sababu wengi wanajua Morogoro Karim Mandonga sio mtu wa mchezo, ni mtu hatari. Kwa hiyo mimi nasema kabisa kwa washabiki wangu wanaomjua Karim Mandonga na wanaompenda Karim Mandonga, napenda niwaambie kitu kimoja, pambano la kesho uhakika ushindi upo. Yaani uhakika kivyovyote vile Magambo anakaa. Kwa sababu Karim Mandonga anajiamini, anafanya mazoezi na anajiamini kwa ndonga yake. Mandonga yuko fiti.
Kocha, mambo vipi?
Safi saizi kaka.
Inakuwaje?
Safi brother.
Hebu jitambulishe kwanza, unaitwa kocha nani?
Saidi maarufu kama Kisabuni.
Vizuri sana. Bana, kuendana na maandalizi ya boksa wako na namna na jinsi, una kipi cha kuambia watazamaji na wapenzi wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi niliwaambia, ninachoambia nawakaribisha sana waje kumwangalia Karim Mandonga anachokifanya uwanjani tarehe hiyo. Na niliwaambia kwenye Azamu kama huyu jamaa na vitu kama 40 na 40, nimetumia vitu vinne na mara bado vitu 36. Hivi vitu vinne inabidi tuje kuonyesha siku Tanzanite hapa tulipo, ndugu mtangazaji, kutoka ukumbi. Na ninachokuhakikishia huyu sasa hivi natumia kama KO kwa kumpatisha bondia wangu rank yake. Huyu nataka nipande kwa kutumia huyu jamaa Magambo Christopher nibia ikae KO.
Vizuri sana. Bana, vipi kuendana na boxing na namna na jinsi unavyoiona kwa sasa inavyoenda na kipindi cha nyuma tulichokuwa nacho, una kipi cha kuwashauri mabondia sasa wanaochipukia, umeona, na wanaocheza sasa? Nini warekebishe, nini wafanye ili tuweze kufanya kitu kilicho bora zaidi?
Sawa sawa mtangazaji. Kwanza nachopenda kwa shauri wasikate tamaa. Na supporter vile vile natakiwa kwa support ya mabondia ambao wanakuja na hao wakubwa ambao walikuwepo, ni kwa support ya chipukizi ambao wanakuja kesho na kesho kutwa, ili mkoa wa Morogoro bado uendelee kupeperuka na Tanzania endelee kuvuma yani. Hapa tutoke hapa tulipo tuendelee zaidi mbele. Yeah.
Asante sana. Karimu, kesho usituangushe.
Ya, mimi sikuangushi mwanangu.
Kama ulivyoniambia, mimi nitakuwepo hapo.
Yaani mimi sikuangushi. Yaani mimi sikuangushi kwa sababu mwenyewe najiamini kabisa ndonga kazi yani, sio masiala. Yani.
Bana, kama unavyomsikia hapa mshikaji anaitwa Karimu Mandonga. Na kama alivyotuahidi na kama alivyotuambia, kusema kweli pambano la kesho litakuwa hatari sana, si mchezo. Bana, nikiripoti kutoka hapa ukumbi wa Tanzanite Morogoro, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.